Jana Senzo Mbatha Masingiza alionekana akiwa na kocha Pitso Mosimane, lakini vile vile na kocha Kelvin. Sasa kuna maneno yaliendelea hapa katikati, watu wanajiuliza kuna ubaya gani wa kumlalamikia mtu ambaye anakwenda kusalimiana na ndugu zake ambao kwa zaidi ya miaka miwili ni kama walikuwa wameachana hivi.
Naongezea papo Haji, naona Senzo aliposti picha yuko na Pitso, lakini Haji akaingia pale akamwambia shame on you.
Pamoja na
Kwenye page ya Pitso.
kwenye peji ya Pitso.
Akamwambia shame on you Haji huyu.
Kwa nini?
Yes, unajua kuna hadithi moja inamhusu Mfalme Kaisari. Mwalimu Nyerere aliwahi kuitoa mahali, lakini mimi niliisoma hadithi ya King Kaiser. King Kaiser. Mfalme Kaisari aliletewa habari kwamba mkewe amezini nje ya ndoa, ametoka nje ya ndoa. Mkewe akakataa zile tuhuma, akasema ni uongo, sijafanya hicho kitendo, wamenisingizia watu waliokupa taarifa hizi. King Kaiser akasema hapana, jambo kubwa kama hili linalomhusu mke wa mfalme lazima tutafanya uchunguzi. Akaunda timu ya wataalamu wakienda kuchunguza swala la mke wa Kaisari kuzini nje ya ndoa. Uchunguzi alioletewa Kaisari akaambiwa, bwana, zile taarifa ni za uongo, mkeo hajafanya hilo jambo, ni uongo mtupu. Kaisari akamwacha mkewe. Tukauliza, bwana shekhe, wewe vipi? Sisi umetutuma tukachunguze hili jambo, tunakwambia mkeo hajazini, vipi unaenda kumwacha mkeo wakati hajazini na hizi ndio tuhuma zake? Akajibu hivi, mke wa Kaisari kutuhumiwa tu kuzini hafai kuwa mke wa Kaisari. Kutuhumiwa tu,
Bila uchunguzi.
kutuhumiwa, yani kupewa shutuma tu kwamba mke wa Kaisari kaisiwa tu kwamba anazini nje ya ndoa, hastahili tena yani hafai hata kuwa mke wa Kaisari. Kwa mtu kumwaccuse tu mke wa Kaisari ni kosa. Kwa hiyo huyu hafai kuwa mke wa Kaisari. Senzo anatuhuma ziko polisi, jalada lake linaendelea kwamba Simba wanamtuhumu Senzo amehujumu timu yao, polisi wanafanya investigation, anatuhuma huyu. Unatuhumiwa katika jambo la tuhuma nzito za kuhujumu Simba. Before the game unakwenda kukutana na wapinzani wa Simba kwenye mechi kubwa baina ya Simba na Al Ahly.
Ingekuwa njia ipi nzuri ya yeye kukutana ndugu zake?
Kwanza nikuulize swali. Kwani yeye kwa mfano bila kukutana nao wale, kuna kitu gani kingemkosa? Pitso anamjua peke yake. Kuna wa South Africa wangapi? Kwa mfano anasema miaka miwili hajakutana naye, kwani alikutana naye kwa ajili ya nini mara ya mwisho? Manake tuanzie hapo. Kwani kuna ulazima yeye kukutana naye katika vita kama hii na mtu anayetuhumiwa kwa tuhuma nzito? Nikuulize swali, angeendelea kuwa CEO wa Simba angekwenda kumuona Pitso? Nani Pitso jana?
Kama Barbara
Nauliza swali, nisikilize nikwambie, angeendelea kuwa CEO wa Simba angekwenda kuonana na Pitso?
alikutana na viongozi. Kama Barbara alikutana na viongozi wa Al Ahly, si walikutana pia Barbara na viongozi wa Al Ahly?
Sasa angekuwa CEO.
Viongozi wa wapi?
Wa Ahly.
Wapi walikutana?
Walikutana, kabidhiana na jezi,
Ile kuwapa zawadi, hiyo badilisha
Ile ni pre-match meeting
kapeana zawadi.
pre-match meeting ile.
brother. Ile ni pre-match meeting, sio kama wameenda kukutana.
Sio kikao cha siri.
Ile ni pre-match meeting ambayo inafanyika kila kwa kanuni za CAF.
Kwa hiyo nahisi kuna hujuma pengine zilikuwa zinaendelea.
Sijasema wala usijafika huko, lakini nasema kwa tendo lile peke yake linaonyesha kwamba hayuko serious. Ndio maana nimeanza na hadithi ya Kaisari.
Okay.
Unatuhuma, unatuhumiwa na klabu ya Simba. Inawezekana hizo tuhuma sio za kweli. Namna bora ya kujisafisha ni kwenda kukutana na wapinzani wa Simba wengine au kukaa nao pembeni, yani uonyeshe ile clean ulionayo. Namna gani bora ilikuwa ya kwamba mtu unatuhumiwa na klabu ya Simba kwamba umehujumu, kesi iko polisi, polisi wanaendelea na uchunguzi wao, wewe siku moja kabla mechi ya Simba unakwenda kukutana na watu wa Ahly baada ya picha zako, kwa sababu sio kwamba kazivujisha yeye, Simba ni kubwa, imepeleka mtu pale.
Okay.
Sio mtu, watu.
Kwamba mlinusa?
Sisi tuna watu wetu. Sisi ukicheza na Simba unacheza na timu kubwa sana. Watu wetu ndio huyu Senzo kafuata nini? Kajificha mahali hivi. Watu wakawa wanampiga picha, tunatumiwa nde picha moja hiyo, video, picha, video.
Okay.
Tukaanza kuziachia. Kesho yake na wapiga picha baada ya kwamba sasa keshaona, kwa sababu watu wake sasa watakuwa wamemwambia Yanga, bwana kuna picha zako zinavuja, kwanza ondoka hapa. Asubuhi oh mie sijui nilikwenda ikarudi. Alafu nimemsikia kwenye clip anasema angeweza kwenda kukutana naye Ijumaa au Jumamosi, lakini weekend kwake ilikuwa ngumu sana, kwa hiyo akachagua jana.
Okay.
Senzo
Lakini si alikuwa bosi wako aje, ungeweza kumpigia simu na kumwambia bwana kwamba ulichofanya sio kizuri kama mwanamichezo.
nisingeweza kwa sababu Senzo sio kona muungwana. Mimi nakwambia ni ukweli kabisa. Anajitia uungwana tu. Mtu muungwana. Salehe leo Mungu akikujalia au ikibidi au yoyote katika wafanyakazi wa hapa, unapotaka kuondoka katika taasisi unaaga.
Ni kweli.
Yaani huo ndio uungwana wa kwanza kabisa. Hutumii Twitter. Mimi siku nitakaondoka Simba, kwa sababu lazima kuna siku nitaondoka tu. Siwezi kukaa milele pale.
Lazima.
Nitaaga kwa heshima. Sio kwa Twitter, sio kwa Facebook, sio kwa Instagram. Nitakwenda nitawaambia viongozi sasa naondoka. Na nitafanya endorsement zozote zile zinazotakiwa. Sembuse CEO ambao una mambo mengi ya kukabidhi, unaondoka ofisi hujaikabidhi. Alafu wanasema professional. Professional gani duniani anaondoka katika nafasi ya CEO bila kufanya endorsement?
Haji.
Yupi? Nakuulizeni swali nyinyi. Unajua watu wengi nawasikia wanasema yule professional. Yupi professional ambaye anaondoka katika ofisi hata iweje bila kukabidhi ofisi?
Sawa, Haji
Nyaraka za watu ambazo wewe ndio ulikuwa unawajibika kuzisaini na kuzisimamia.
Umemaliza kidato cha nne na unapenda kufanya kazi na watoto?
ndio.
Niseme ukweli kabisa.
Basi Institute
Haji.
Imani yangu Senzo hakuonyesha ungwana. Na ndio maana Simba wanamtuhumu kwa mambo ambayo inawezekana hayafanyi, ikiwemo kwa yale yaliyopelekwa polisi, ikiwemo la juzi, kwa sababu ya style yake namna alivyoondoka. Kaondoka kama sababu Senzo kaondoka mwenyewe.
Lakini Haji
Sasa Haji mwisho wake lini? Yaani kwa nini msifanye nyinyi yesi muungwana? Nyinyi klabu ya Simba ni waungwana, mkawaonyesha kwa mfano kwamba
mnaachana naye.
Na ndio maana hatushiriki katika mambo yao.
uungwana ni vitendo.
Sawa.
Sisi hatushiriki katika mambo yao. Ngoja niwaambie, tabia na hulka ya kushangilia upinzani, club za upinzani walianza Yanga
Kwenye reference ipi labda?
mwaka 1993. Simba na Yanga, Simba na walikuwa wanacheza na Stella Abidjan finali ya CAF. Washabiki wa Yanga baada ya Simba kufunga goli la pili wakaimba wimbo Uzalendo Umetushinda mbele ya Rais Mwinyi, goli zozo.
Bolizozo.
From there Simba nao wakachukia, wakaanza kushangilia wapinzani. Huko nyuma ilikuwa haipo. Haipo.
Tufanye nini tuimalize hiyo?
Hatuwezi kuimaliza kwa aina ya watu waliokuwa nao kama kina Senzo. Watu wapya wanakuja, wanatakiwa watufundishe, wao wanatuletea vituko kuliko sisi tulivyokuwa navyo.
Lakini Haji unapozungumzia ungwana
Sababu kile kituko cha jana mimi na hakika Mtanzania hawezi kukifanya. Take my word.
Haji
Anasingizia tu mimi South Africa mwenzangu, una South Africa gani wa kwenda usiku wa kuamkia mechi kubwa kama, kwani asingeenda angekufa?
Lakini unapo
Miaka miwili hajaonana naye, kwani alikufa?
Aya, lakini unapozungumzia ungwana
Na kuuliza wewe shekhe, miaka miwili hawajaonana, Senzo kapungukiwa nini?
hapana.
Jana umeonana imekuwaje juzi?
Aya, sawa.
Sasa huyu atamjibia vipi?
Ndio kampa hela, ndio umepeana hela au umepeana ni zawadi, kampelekea maboga apeleke South Africa au kampa mikate ya kumimina.
Lakini Haji okay.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.